Hili limeingia na watu wote hawa, hujahoji hata mmoja.
Kanani Huyo ni Kaisho Rwensinga. Rwensinga Kaisho. Rwensinga Kaisho ndio anaingia. Rwensinga Kaisho ndio anaingia. Karibu.
Haleluya! Sawa sawa.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati kama huu. Anayezungumza hapa ni Askofu Obedi Chigwada wa kanisa la Kanaani Bible Church Dodoma.
na pia ni askofu wa kanda ya kanda A inayounganisha mikoa ya Dodoma, Morogoro, Pwani mpaka Zanzibar. Tunamshukuru Mungu, tumesafiri kutoka Dodoma na kuja hapa Karagwe katika makao makuu ya Kanaani Bible Church kwa ajili ya semina ambayo itaanza kesho. Hakika tunamshukuru Mungu, tumesafiri salama kabisa kutoka Dodoma mpaka kufika hapa sasa hizi majira ya saa 8 na madakika. Watu wote wana hali nzuri, wote wana afya nzuri.
Amen.
Lakini ndani ya mioyo yao kuna furaha tu kwa ajili ya semina.
Ndio.
Wako tayari kwa ajili ya neno. Tunaamini mambo makubwa yatatokea kwenye semina hii. Mbarikiwe sana na Bwana. Amen.
Haleluya! Karibu sana. Karagwe moto umewaka. Amen, amen.
Basi twendeni tumshukuru Mungu. Ametufikisha salama, tushindane, halafu tuendelee na mengine.
Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Christopher Boniface, ni mchungaji wa Kanani Bible Church Tabora. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema tumeweza kusafiri kutoka mbali Tabora kuanzia saa 1:30 mpaka tumeweza kufika hapa Kishao Karagwe. Tunaamini Mungu aliyetulinda na kutufikisha mahali hapa salama, tutapokea makubwa. Amina.
Amen.
Tena asubuhi.
Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Askofu Shukuru. Tunamshukuru Mungu kwa msafara huu, Mungu aliyotupa neema kufika hapa Kishao. Zaidi sana kama mnavyotuona hapa, hili ni jeshi la kanisa la Kanani kutoka Mwanza, Geita, Katoro, lakini wako wengi hata miongoni mwetu ambao tumeambatana nao kutoka safari tuliyotoka mpaka kufika hapa Karagwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotupa kufika hapa Karagwe. Tunatarajia kupokea mambo mengi kutoka katika huduma ya Kanani Bible Church hapa Karagwe. Barikiwe sana na Mungu awatie nguvu.
Karibu.
Asante.
Jitambulishe, sema unatokea wapi na safari.
Oh. Bwana asifiwe. Jamani, tunashukuru Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Patrick Wanjala kutoka Kakame, Kenya. Tumekuja na wapendwa kutoka Mwanza. Safari imekuwa ngumu, lakini neema ya Mungu ametuvusha mipaka, tumetembea, tumefika hapa na tunatarajia miujiza ya Bwana. Kwa hivyo tumefika kwa hii neema, tunampa Mungu sifa na utukufu. Nasema tu asante, mbarikiwe.
Shukrani sana.
Asante sana. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Kanani la Kikyaka Mwemage. Watu wangu ndio hawa, tumekuja jumla ya watu 30. Asante sana.
Na umekuja kufanya nini huku? Kuja kufanya nini huku?
Tumekuja kwa ajili ya semina ambayo inatarajia kuanza kesho.
Okay. Na wewe?
Huyu ni mama mchungaji.
Ongea. Ongea.
Mimi ni mama mchungaji, natokea kanisa la Mwemage. Tumekuja hapa kwenye semina, tumekuja kuwasha.
Unatoka wapi?
Ni mchungaji Phineas wa kanisa la Kanani Bible Church Kanogo.
Umetoka huko umekuja kufanya nini?
Toka huko tumekuja mahali hapa kwa ajili ya semina ya kitumishi.
Sawa sawa. Mwingine? Ya kwako mama.
Majina yangu naitwa Verita Phineas, msaidizi kanisa la Kanani Kanogo.
Kufanya nini?
Nimekuja hapa kwa ajili ya semina ya wanakanani au semina ya kitumishi.
Okay. Sawa sawa.
Kimbunga, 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 kimbunga. Tumshangilie Bwana.
Mchungaji Matias Yokana wa kanisa la Kanani Bible Church International Ministry Kishanda. Nimekuja mahali hapa makao makuu ya Kanani Karagwe Kishao. Nimekuja kwa ajili ya semina ya siku 5 za moto ili kujiongeza maarifa ya kitumishi. Nimekuja na wenzangu hapa, wana wa Mungu wa kike na kiume, wamekuja kujifunza kutoka kwa Bwana. Tumekuja tukiwa watu zaidi ya 20. Tuko mahali hapa tumekuja kujifunza neno la Bwana.
Sawa sawa.
Lakini pamoja na hapo nina dereva wangu aliyenileta, naomba na yeye aweze kujitambulisha kidogo.
Asante mtumishi wa Bwana. Mimi naitwa Revinyani Mtamanya Baguma, lakini mimi dhehebu langu ni Protestant, lakini ni na yenyewe zamani ilikuwa inaitwa, yani inafanana na nyinyi, endapo tofauti yetu sio mbali sana, lakini mimi nimekuja hapa kama dereva, nikawa niwaendesha hawa taifa la Mungu waje kumtumikia Bwana. Asante.
Kwa hiyo unapokuwa mnisikiliza katika YouTube, kwenye radio KCR Kasibante pamoja na Karagwe, ninakualika na wewe hujachelewa uje mahali hapa ili uweze kujiongeza maarifa. Tunawakaribisha bila kuchagua dini wala dhehebu wala kabila wala rangi. Bwana anawapenda sana. Leteni wagonjwa mbalimbali, wenye shida, wenye matatizo. Yesu aliyoko mahali hapa atawaponya, atawafungua na kuwaweka huru. Maana neno la Bwana linasema katika Waibrania 11:6, pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Bwana awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Kama tunawakaribisha tuseme amen. Amen. Makofi na vigelegele.
Unatoka wapi? Umekuja kufanya nini huko?
Tumefika sasa, tunatoka Kitwechenkura Kanani Bible Church. Tumekuja hapa kwenye semina Kishao makao makuu kwa ajili ya kujifunza, ili tukitoka mahali hapa, kutokana na yale tutakayojifunza, tukarudi Kitwechenkura kwenye kituo tukapate kuwafundisha hata na wengine, tukapate kuwaelezea hata na wengine na kuwasimulia na mengine tutakayokuwa tumeyaona, hata na kuwa msaada wa wengine huko kijijini Kitwechenkura.
Sawa sawa. Mzee, unatoka wapi?
Natokea Kanani Bible Church Kitwechenkura.
Umekuja kufanya nini huko?
Semina kujifunza maarifa ili yawe msaada hata kwa wengine waliobaki ambao hawakuweza kufika kwenye semina na kuweza kuelezea hata wengine ambao hawajapokea wokovu itakayokuwa nimeitoa mahali hapa.
Asante.
Kwa jina naitwa Mchungaji Kennedy Mawera, mchungaji Kanani Bible Church Kizinga Kamachumu. Kama mnavyoona tushafika makao makuu headquarter. Tunambariki Bwana kwa neema yake. Hakika Bwana tumuona kipekee katika jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Johannes Kanogozi wa kanisa la Kanani Malele Kamachumu, na tunambariki Bwana kwa ukuu wake, ametuwezesha tumefika katika makao makuu ya kanisa hili la Kanani Bible Church Ulimwenguni. Tunambariki Bwana kwa ukuu wake, mkono wake wa ajabu umetuzingira mpaka tukawasili salama. Tunamshukuru Mungu, tumshangilie Bwana Yesu.
Mmekuja kufanya nini huku?
Tumekuja katika kongamano la kiroho kwamba kwa ajili ya tumekuja kwa sababu ya huduma ya kiroho zaidi, kujifunza mengi kuhusiana na kumjua Mungu na kazi zake. Baada ya maisha haya basi tuweze kunyakuliwa kwenda mbinguni kufurahi pamoja na malaika. Tumshangilie Bwana Yesu.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Derrick Donatus, natokea Kanani Matara, tawi la Kanani ambalo linapatikana kule Bushangaro Karagwe hii. Unaoona hapa ni wana Kanani Matara ambao nimeambatana nao kufika kwenye viwanja vya semina. Hakika tumekuja kulitafuta neno na tayari tumefika kwa ajili ya neno. Hii ni semina ya Kishao kwa Askofu Robert Raphael ambako tunakusanyika mahali hapa mara mbili kwa mwaka, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Na sasa ni mwezi wa 6 ambako pia tumekusanyika. Na niwakaribishe wote ambao mnatutazama katika skrini yenu. Hii ni Kishao Karagwe. Karibu sana, na semina inaanza leo na tutakuwa hapa kwa ajili ya kazi kubwa ya kulisikia neno na kujifunza neno. Na sisi kama wafuasi wa Bishop Robert tunaamini kupitia yeye na tunaamini anachokifanya ni cha hakika. Ataombea wagonjwa na tuna hakika watapokea. Jamani, Kanani Matara tunamkubali Bishop Robert. Tunaamini na hakika Bwana atatenda kupitia mkono wake. Kwa hiyo niwakaribishe wote kutokea nje ya nchi, Dar es Salaam, Kongo, Burundi, niwakaribishe kutokea Australia, kutokea Germany, kutokea UK, kutokea Amerika. Tunawakaribisha sana. Yesu yuko hapa. Kutokea kijijini hapa, Yesu anaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu katika jina la Yesu. Tutapokea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Karibu sana. Asante sana.
Watusajili ili tuweze kuwa na vitambulisho vitakavyoweza kuturuhusu kuwa katika semina hii. Kwa hiyo yeyote anayelisikia tangazo linalohusiana na usajili, utakuja katika meza ya usajili ili upate kusajiliwa na hatimaye kupewa kitambulisho chako. Watu wote tunawapenda, tuzidi kuwakaribisha. Karibu sana.
Sauti, sauti.
Kwa jina naitwa Mchungaji Arnold kutoka Kangarame. Tumekuja hapa kwenye semina ya kongamano la kitumishi kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Tunashukuru.
Mbona mshangilia utumishi?
Mimi ni mchungaji Jonathan Edward kutoka kanisa la Mguruka. Napenda kuwakaribisha ndugu wapendwa ambao tumeambatana katika semina ya leo. Karibuni sana. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 6. Tuna semina ya siku 5 za moto mahali hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tumekuja kujifunza katika semina hii, kupokea, kuna uzima, kuna afya. Kila mmoja ambaye ananitazama mahali hapa, moto unawaka kupita kawaida katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa kufika salama kutoka Mguruka kwenye wilaya ya Karagwe mkoa wa Kagera. Basi na semina iko hapa katika mkoa wa Kagera wilaya ya Karagwe. Karibuni sana nyie mnayetufuatilia kwenye mitandao, karibuni sana, karibuni sana.
Haleluya. Basi kwa vile sisi tunaingia katika viwanja vya kanisa hapa, katika viwanja vya kanisa hapa Karagwe, mkoa wa Kagera, tunakuja kwa ajili ya semina pamoja, tunaungana na mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael hapa Kagera Karagwe. Tumeungana pamoja, tumekuja na msafara kama vile unavyoona. Nimekuja na mtumishi, mimi ni mchungaji wa kanisa la Kanani kutoka Kawela, pamoja nimeungana na mtumishi wa Mungu mwingine mchungaji kutoka kule Kamea. Tumeunganika, tumekuja hapa kwa ajili ya semina. Tumekuja kulipokea neno la Mungu la kweli linapatikana hapa Kanani, Karagwe, Kishao. Mbarikiwe sana.
Naam, mimi ninaitwa Brighton Conrad, ni mchungaji wa makanisa Kanani, kanisa la Kanani Bible Church Kamea. Kama ambavyo tunaona tumekuja na kadamnasi hii pamoja na wote kusherehekea na kujumuika pamoja kwenye semina. Ni semina ya neno la Mungu chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Robert Raphael ambaye anahubiri neno la kweli lisilogoshiwa. Watu wote tumetoka kila maeneo ya mbali sana mkoa wa Kagera, lakini tuko mahali hapa kwa kulipokea neno la uzima. Watu wote tunawakaribisha, nasi kama tunawakaribisha tuseme amen yangu.
Hii ni Kanani Bible Church Kishogo. Tumekuja kuchota baraka mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Kwa hiyo kila mtu awe tayari kwa ajili ya kutawala katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Tunapotoka mahali hapa, kila mtu anaelekea katika sehemu yake. Kwa hiyo tunaenda kuchota baraka katika jina la Yesu.
Shalom, shalom. Tumshangilie Bwana. Hii ni Kanani Bible Church Isunga. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Hivyo tunawakaribisha watu wote mnaotutazama, mnaotusikia, tunawakaribisheni sana. Karibu semina hii. Ninaamini kuna kitu tutapokea katika jina la Yesu. Majina yako. Majina yangu naitwa Mchungaji Deus Damasi, natoka kanisa la Kanani Bible Church Isunga.
Haleluya! Haleluya! Kwa majina naitwa Leuna Ginasi, ni mchungaji wa kanisa la Rugera. Tumetoka Rugera, tumekuja katika semina hii. Tumekuja tukiwa ni watu 30. Tumekuja kulisikia neno, ni semina ya kitumishi. Wapendwa wote mlioko huko, tunawakaribisha sana. Sisi tumeishafika mahali hapa, ni moto, ni moto katika jina la Yesu. Bwana awabariki.
Karongo hiyo, Karongo moja anaingia.
Kwa majina naitwa Kamgisha Manuel, kanisa kutoka Karongo. Tunatoka Karongo, tumekuja hapa kwa juu ya semina. Kwa wakati huu ni wakati wa kufika mahali hapa. Tunaamini kwamba tumetoka Karongo. Sisi wakati kilichotuleta tumekuja kwenye semina, tumekuja kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa majina ndio hayo. Na wabariki.
Karibu sana.
Basi mimi kwa jina naitwa Mchungaji Vincent Tiwakanga Kamihanda, ni mchungaji wa kanisa la Kanani Bible Church Nyakaiga. Nafikiri tumekuja katika semina, tumekuja na watu hao ambao tumeambatana nao. Tumekuja magari mawili, chesa mbili, lakini moja ndio hii, nyingine iko nyuma inakuja. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya semina, na katika semina hii tunajua semina inafungua watu, semina watu wanapona. Semina yani ni nzuri kwa ujumla kwa sababu siku nyingi tunahudhuria semina. Kwa hiyo semina tunaipenda kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika katika semina. Na tunahamasisha na watu wengine ambao wanaona kwenye mtandao, yani wao wanahudhuria semina. Kwa sababu tunakuwa ni semina kutoka nchi mbalimbali, yani tunakusanyika katika mahali hapa. Kwa hiyo semina ni nzuri, na wale ambao wako sehemu nyingine tunawahamasisha wao wanakuja katika semina ya mtumishi wa Mungu Robert Raphael ambaye ni Kanani Bible Church.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Jamani, tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana. Amen, amen.
Mtazamaji wa Robert TV, unavyoona hayawi hayawi sasa yamekuwa tarehe tuliyotangaziwa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 tutakuwa na semina kabambe mahali hapa. Tayari ni wanakanani kutoka sehemu mbalimbali wameingia tangu jana mpaka leo, wanaendelea kuingia. Mambo ni makubwa.
Nitazama kwenye TV. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Sirilo Fabian kutoka kanisa la Kanani Bible Church Lukorejo. Tumekuja mahali hapa kupokea neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Bila shaka wewe unanitazama ambaye uko mbali, tunakaribisha mahali hapa. Sogea mahali hapa, utapokea uzima wako, utapokea uponyaji wako bure. Kundi lote naloliona limekuja kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kama uko mbali unanisikia, uko Kigoma unanisikia, uko Australia unanisikia, kama uko Tanga, Mbeya, Morogoro, unakaribishwa sana mahali hapa. Karibu sana. Mimi natoka Kanani Bible Church Lukorejo, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Karibu sana, Bwana wabariki sana.
Basi mimi kwa majina naitwa Mchungaji Philbert Grigori wa kanisa la Kanani Bible Church kutoka Mkunyu, kata Kikukuru, wilaya ya Kyerwa. Mimi nimekuja hapa kwa Askofu Robert Raphael kwa ajili ya kujifunza na kundi hili lote kutoka wilaya ya Kyerwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwenye semina kupokea neno la Bwana, kwa sababu tunaamini kwamba mahali hapa wagonjwa wengi walipona, viwete wakatembea, viziwi wakasikia na wagonjwa wakapokea miujiza yao. Kwa hiyo na sisi tumehamasika kuja mahali hapa kwenye semina ili tupokee neno la Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo hivyo ninakusihi wewe ulioko wilaya mbalimbali, mikoa mbalimbali, unanitazama kwenye TV ya Robert Television, uje mahali hapa ulipokee neno la Bwana nawe upokee uzima. Yawezekana umeenda kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, mahospitalini imeshindikana, lakini leo ukija kwenye semina hii utapokea muujiza wako. Yawezekana umezunguka kila kona imeshindikana, lakini ukija mahali hapa ipo miujiza ya Bwana utaipokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo usikose mahali hapa. Tuko mahali hapa tunaitarajia miujiza mikubwa kwenye semina hii kwa siku 5. Tutaipokea miujiza mikubwa. Kwa hiyo na wewe unakaribishwa, wewe mama, baba, njoo hapa utapokea miujiza mikubwa katika jina la Yesu.